Kuhusu swali hili la udalali, ni swali ambalo linaulizwa sana mara nyingi na watu wengi wakidhani kwamba tasnia hii ya udalali ni haramu, lakini ukweli ni kwamba udalali ni kazi kama zilivyokuwa kazi zingine. Ni kazi ambayo ya kutoa huduma katika jamii. Dalali anatoa huduma katika jamii kwa sababu anakuwa ni mtu wa kati kwa kati, kwa maana ni kati ya muuzaji na kati ya mnunuzi, kati ya mtu anayehitaji huduma na kati ya mtu anayetoa huduma. Kuna mtu kwa sababu ya shughuli zake zilivyokuwa nyingi, kwa sababu ya ugeni wa sehemu yenyewe, kwa sababu ya kutofahamu, anakuwa anahitaji huduma fulani. Mathalan labda anahitaji huduma ya nyumba ya kupangisha, au anahitaji kununua shamba, au anahitaji huduma yote ile. Lakini sasa ni vigumu yeye mwenyewe kwa kupata nafasi hiyo ya kutafuta. Kwa hiyo anachokifanya, anahitaji mtu ambaye atamsaidia kufanya ile kazi. Lakini kuna upande mwingine, kuna mtu anauza au anatoa huduma fulani na anatafuta wateja watakaochukua ile huduma yake, lakini hawafahamu wale wateja. Kwa hiyo naye vile vile anahitaji kupata huduma huyu ya dalali. Kwa hiyo dalali ni mtu au ofisi ambaye inakaa katikati ya muuzaji na mnunuzi katika kutoa huduma. Kwa hiyo kumlipa dalali ni katika sheria za Kiislamu ni jaiz, ni jambo la halali wala sio haramu. Mnakaa mnakubaliana nao kwamba mimi bwana natafuta nyumba sehemu gani, ya vyumba vingapi, anataka zile specification au maelezo ya kitu ambacho unakihitaji. Alafu anakwambia mimi nitakutafutia au ninazo nyumba hizo kwa sababu watu wamenipa hiyo dhamana, kodi yake ni kiasi fulani, lakini mimi ujira wangu ni kiasi fulani. Hii ni halali, haina tatizo lolote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia, wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal 'udwan, saidianeni katika uchamungu, katika mambo mema na uchamungu, wala msaidiane katika madhambi na mambo ya uadui. Hii inaingia katika kusaidiana katika mambo mema, kwa sababu mtu anataka huduma ambaye ni halali. Kama huduma ile ni haramu, basi hata ile kazi ya udalali nayo inakuwa ni haramu. Ni sharti kwamba kile ambacho mtu anakidalalia kiwe ni bidhaa au ni huduma ya halali. Hivi ndivyo ambavyo Uislamu unatufundisha. Je, kama huyu dalali anachukua pande zote mbili, yani anachukua ile asilimia percentage kutoka pande zote mbili, haikatazwi, kwa sababu anapokuja anahitaji huduma, kwa sababu mimi nahitaji huduma hii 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 hapa na nitakulipa kiasi fulani, na muuzaji naye asema naomba nitafutie wateja wa kununua kitu fulani fulani, nitakulipa kiasi fulani. Kwa hiyo akichukua kwa muuzaji, akachukua kwa mnunuzi kwa makubaliano ya kabla, hakuna tatizo, ni huduma. Yeye anatembea, ana ofisi, anafanya kazi, kuna mikataba saa nyingine inakuwepo pale. Kwa hiyo ni anahitaji lazima aendeshe ofisi yake. Kwa hiyo tusije tukaharamisha vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hajaviharamisha. Lakini hapa kuna angalizo dogo kwamba sasa hivi kuna udalali mwingine, kama itajuzu kuita ni udalali wa bidhaa ambazo hatuzimiliki. Kutokana na maendeleo makubwa tulionayo katika masuala ya social media, mitandao ya kijamii, kuna biashara kubwa sana inafanyika online. Na watu wengine utakuta anaingia labda katika maduka makubwa ambaye anauza bidhaa online, kazi yake pale ni kuscreenshot, kudownload zile picha na nini, alafu anazitengeneza upya, anaziongezea bei kidogo, alafu anasema hivi vitu vipo dukani kwangu, kwa mtu anayetaka kununua basi wasiliane na mimi. Kwa hiyo mtu anawasiliana na yeye, anaambia okay, nikutumie huko sehemu gani, lakini hana hivyo vitu. Mwisho wa siku ukimtumia pesa, yeye ndo anakwenda kununua kwenye lile duka, anakuja anakutumia wewe. Of course lazima ataongeza gharama ya juu kidogo. Biashara ya aina hii katika Uislamu imeharamishwa kwa sababu katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mmoja katika masahaba zake, Ibn Huzam kama sikosea, alimwambia la tabi' ma laisa indak au la tabi' ma la tamlikuhu, usiuze kitu ambacho wewe kwanza aslan hukimiliki au hakipo kwako. Yani wewe hukimiliki kile, lakini umekiuza wakati hunacho, mpaka ukilipwa pesa ndio unaona ukichukua unamtumia yule mtu. Hapa uharamu unakuja katika eneo hili. Wewe kama unataka ufanye biashara ya halali, zungumza na mwenye duka kama unamfahamu. Kama bwana, mimi na uwezo mkubwa wa kushawishi watu kwenye social media. Nazo bidhaa za perfume, yani kuuza bidhaa za perfumes, viatu, mikoba ya kike, nguo na vitu vingine. Na kuomba mimi niwe agent wako wa kuuza hivyo vitu. Na utanipa asilimia kiasi fulani. Au wewe ukaenda ukanunua ile bidhaa kwa njia yote unayojua wewe, ukaimiliki wewe, halafu ukaongeza kidogo faida Ukawa sasa una uwezo wa kuuzia watu wengine. Lakini kufanya kwamba ile mali ni ya kwako na unazungumza kwamba zipo dukani kwangu zimebakia chache zitaisha, wakati huna kabisa hiyo mali, unangojea utumiwe pesa ndio uende ukanunue dukani. Biashara hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiharamisha kwamba sio biashara halali. Jazakumullahu khair.